Swimming club, you go for that.
Yes.
And what? Swimming club and what?
Cooking club.
So swimming club and cooking club.
Yes.
There we go. I got you, mommy. So it's time ready. Let's bounce then if we're ready. You want to go and get your bag and shoes? Let's bounce.
Bana, Harmonize kwa namna moja au nyingine siku hii ya leo basi aliweza kwenda kumchukua tena mwanae shuleni, na basi alikuwa anajaribu kumpa challenge kwamba angalau mimi ni baba yako mzazi, kwa hiyo kweli mimi nina deserve au ninatakiwa nipigiwe busu moja tu. Akamwomba tena mpige tena busu kwa mara nyingine, ikiwa kama ishara ya upendo baba kwa mtoto. Hii ni moja kati ya ishara kwake Harmonize. Ukitaka kumjua Harmonize rangi yake ni rangi gani, basi ujaribu basi kumdhuru mtoto wake, kumpiga, kumtukana. Huyo ndo mtoto ambaye mpaka kwa hivi sasa Harmonize anaye, na ni mtoto ambaye anampenda sana. Ni msichana ambaye Harmonize mpaka kwa hivi sasa amefanikiwa kumpata na amelelewa na wazazi wawili tofauti, kwamba ama mtoto wa Harmonize ana baba mwingine sasa hivi ambaye mama yake mzazi ameshaolewa na mwanaume mwingine. Na sasa hivi Harmonize kama unavyomuona basi ni moja kati ya mtu ambaye anajituma basi kumlea mwanae kwa namna moja au nyingine, weka jitihada zote kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa katika malezi mazuri. Kama ni care kama mzazi, basi anahakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa. Mimi nafikiri kwamba ni kitu kizuri sana, connection yake kati yake na mwanae basi inakuwa katika hali nzuri, kwa sababu kuna kipindi ambacho mtoto huyu basi atatamani pia kukaa na baba yake kama ilivyo kama kwa mastaa wengine katika nchi nyingine. Mtoto anafikisha miaka kadhaa basi anaruhusiwa kukaa na baba yake, anaruhusiwa tena kukaa na mama yake. Kwa kama hivyo, kuna muda anakuwa naye, kuna muda anaenda kwa mama yake hivyo. Hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na huyu hapa ni Harmonize na pamoja na mwanae ambaye anaitwa Zuu Konde. Bye bye for now.